Nimekuita hapa na jambo zito. Kuhusu ule ushauri wako kwa unanishauri nitafute litwanga, nitafute na mimi danga. Shoga yangu nishampata. Sema jirani.
Kuna mkaka wa hapa.
Kama unamjua yule, unamjua nahisi.
Tusiende mbali. Shida sio kupata wewe mwanaume. Shida ni ana maokoto.
Yaani dadangu unapenda hela wewe.
Anafanya kazi wapi?
Bana, yuko bandarini.
Mama, wewe hapo hapo mdogo wangu shikilia. Unanielewa? Unajua hakuna watu wenye pesa kama watu wa bandarini. Kila mzigo unaoingia unatumwa, unapokelewa. Mama, ni pesa hapa. Huu ndo muda wako mdogo wangu wa kubadilisha maisha yako. Naona sasa nuru inaanza kuonekana, tabasamu, mtoto wa kike rangi inazidi kupendeza. Chezea pesa. Wewe kila siku tu ruta ruta ruta, ukikaa naye mtu mwenyewe muda wote ananuka jasho, muda wote ananuka kikwapa, pesa hana, ananuka kikwapa. Kwa maisha gani mdogo wangu, kwa uzuri wako ulionao? Yaani hapo nakwambia mdogo wangu, yaani tena hapo umenifurahisha. Yaani hapo sio hata nikwambiaje. Kiukweli hapo ndo na mimi najivunia kwamba nina mdogo wangu ambaye kweli anawaza yale ambayo dada yake mimi nayafikiria juu yake ya kutengeneza maisha. Kula pesa mdogo wangu, tengeneza life. Sio mtoto wa kike unapita hata kwenye pochi una hata shilingi 5,000 hata shilingi 10,000. Unapita hapo mara umemwaga vitu vya watu pwa. Dada unadaiwa shilingi 12,000, unaweza kupiga piga hii 12,000 yako yenyewe mpaka uko mzima wachange change 100 100 mchezo. Sasa si unajua tena mdogo wangu, nitambulishe mapema. Maana unanijua mimi mwenyewe ni mtu wa kurukaruka, nisije nikajichanganya huko.
Hata usiwasi, nitakutambulisha maana wewe mwenyewe nakujua vizuri. Ukapita bure.
Haya. Sasa fanya vitu vyako kwa akili. Unanielewa? Huyo ni mtu wa kula naye raha, kukuhudumia. Ila chombo chako cha kukesha nacho kipo chumbani. Sasa jiachie, ujisahau kama wewe ni mke wa mtu. Mimi usione hivi muda mwingine mdogo wangu naongea hivi, lakini pia natamani heshima ya ndoa yako iwepo. Usijichanganye wewe.
Kwa hiyo dadangu hata usiwasi.
Kwanza sema hata jiji lilotana yenyewe hata likikuacha bwana lina nini?
Ndio mwisho utaniache kwanza.
Umeona? Hapa sasa umenifurahisha, naanza kula vyuku humo tu, vyuku.
Na utakula.
Asubuhi na swaki.
Maana Luta mwenyewe sasa hivi kiguna njia. Kwa hiyo amka kila wakati hapo wenyewe asubuhi katoka kaenda kuomba 5,000. Ndo kaniletea mia ya kula 5,000.
Aibu.
Yani sio ndogo, napata aibu ndugu wako. Yaani Luta nitia aibu.
Ila fanya unionyeshe. Mimi mwenyewe dadako unanijua pita pita zangu. Nisije nikajichanganya. Oho.
Nitakuonyesha tu usiwasi. Kwa hilo tu usiwazi ndugu. Umenipa wazo. Subiri kwanza niende ndani kwangu nikafanye manuva afu naenda huko mtaani.
Hapo sawa.
Jirani, naomba unisamehe. Najua nakusumbua sana, lakini mwenzio nimetingwa. Nyumbani kwangu mpaka amelala jikoni, na isitoshe hii ni zamu yangu ya umeme, yaani sielewi chochote na sijui ni mwanamke namwachia nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu niazime shilingi 5,000.
Hivi Luta, hii ni mara ngapi ndugu yangu? Alafu hizi hela ambayo nakupa utakuja kunilipa lini?
Mimi nitakulipa tu ndugu yangu, naomba univumilie.
Juzi hivyo hivyo mwanangu, umeniambia nikupe hela ya umeme. Alafu wewe chanzo chako ni kidogo tu umeme. Kwa hiyo kila siku ndugu yangu nakosa hela. Kila siku hauna hela wewe. Huyu Mungu wewe unamkosea nini?
Sio kwamba mimi nakosa hela, anayepanga Mwenyezi Mungu kuna kukosa, kuna kupata. Kwa hiyo mimi nina shida ndugu yangu, kama nilivyokueleza, shilingi 5,000 tu mimi nitakushukuru.
Kwani labda nikuulize. Ratiba zako za kazi zimekaaje? Yaani hauna kazi au ni vipi?
Kazi zetu za udalali, yaani leo unapata, unakaa mwezi mmoja, wiki mbili ndio unapata. Kwa hiyo ukiniazima 5,000 tu, hakika kesho nitakurudishia pesa zako zote ambazo umenikopesha.
Hata kama ni udalali ndugu yangu, kwa kila siku wewe unakosa tu.
Kila siku wewe unakosa tu, umemkosea nini Mungu wewe? Kila siku upati wewe. Mbona madalali kazi wanapata tu vizuri na wanapiga hela. Unafeli wapi ndugu yangu? Hivyo pia nakuomba ndugu yangu na mimi pia. Jaribu kufungua milango yako ya riziki kupitia mkeo. Unapenda sana kumfokea mkeo. Yaani unaona kama vile maisha yapo hivyo, hayo sio maisha. Utakapomridhisha mkeo, basi na Mungu atakukunjulia nafsi. Kugombana kwenye familia, mnafukuza malaika wazuri. Sijui umeelewa ndugu yangu? Hebu jaribu kwanza kuishi na mkeo katika usawa. Alafu wewe utapata. Sawa ndugu yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Tutajaribu kufanya hivyo.
Mimi sipendi udhalilike.
Sawa.
Sasa hii itakuwa ni 25,000. Pesa yangu bwanangu hairudi, haiendi hivi hivi. Hela yangu mimi haiendi hivi hivi. Mimi na nyugu mzee wangu. Mimi hela siokoti. Nakupa kwa sababu nakuheshimu kama bro, sawa?
Sawa, haina shida.
Kuwa makini na maisha yako, kuwa makini na hela za wanaume wenzio.
Sawa, haina shida.
Wakajilegeza hapo ukategemea labda ile na natoa ujue.
Asante sana jirani yangu.
5,000.
Nitakulipa tu kwa namna yote ile. Asante sana. Nakushukuru.
Sawa.
Nakushukuru sana.
Yaani huyu jamaa huyu. Sasa si anipe tu mke nikae naye mie, kila kitu akiwezi. Ila hana, kazi hana. Kazi za udalali mbona zinalipa tu. Dawa yake inachemka. Tamkomesha. Si hana hela, hiyo option nzuri napita nayo hii hii. Eh bwana Timago, rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Na
Naona una kipindi kigumu sana ambacho unakipitia. Taarifa zako nazo. Umeelewa ndugu yangu? Ha, vipi lakini kwema?
salama ndugu yangu Mayele, sema mimi sijapenda nilichosikia. Unachomfanyia ndugu yako Ruta sio kitu kizuri Mayele. Hivi unajua mke anauma ndugu yangu Mayele? Mke anauma sana ndugu yangu Mayele. Mke anauma kiasi cha kwamba Mayele anaweza akafa mtu. Na kuomba ndugu yangu Mayele uachane na mke wa Ruta. Ruta si kama ndugu yako, mnakaa sehemu moja, mmepanga wote pamoja. Kwa nini unamfanyia vitendo kama hivyo?
Wewe hebu nisikilize kwanza. Hivi Timago una akili timamu? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimekufanya wewe unitoe nyumbani kwangu mkuku mkuku, oh brother, njoo tuzungumze, kutembea na mke wa Ruta. Wewe unamjua sana Ruta kuliko mimi? Ah, nakuuliza unamfahamu vizuri Ruta? Unajua Ruta kanifanyia nini mimi? Alafu mimi nikitembea na mke wa Ruta, wewe inakuuma nini? Inakuuma nini?
Ndugu yangu Mayele, maisha ni kidogo kidogo. Haijalishi hata kama unaacha wali tembele, ila unachomfanyia ndugu yako sio kitu kizuri. Nimesikia zaidi ya mara tatu ndugu yangu Mayele, kutembea na mke wa mtu ni kama unaingia jehanamu. Utaiona pepo ndugu yangu, kwa sababu mke wa mtu ni sumu.
Sasa hapa ndipo naamini yale maneno ya watu wazima. Na sasa hivi watoto wa kiume huwa wanachungwa kuliko mtoto wa kike. Ndio maana naipata halisi leo. Wewe bwana, kumbe una tabia za Juma Lokole eh? Kuchunguza mambo ya watu eh? Kwamba mimi nikipita barabarani yule anatembea na yule, yule anatembea na yule, ndio maisha yako eti. Nisikilize ndugu yangu, nakukanya na nakuonya kuanzia leo, sitaki ufuatilie maisha yangu. Fanya maisha yako. Ukiona jambo la msingi la kuzungumza na mimi niite. Sio mambo oh, unatembea na mke wa Ruta. Hivi wewe kwa mfano leo hii uoe mkeo, alafu mwisho wa siku umwachie 1000, utegemee kurudi nyumbani ukute wali nyama. Wewe utakuwa una akili?
Ndugu yangu Mayele, labda tu nikwambie ndugu yangu Mayele, wewe sawa na ndugu yangu kabisa kama wa tumbo moja. Mimi sina mengi zaidi ya kukwambia ndugu yangu Mayele, achana na mke wa mtu. Mimi nakupenda sana. Mke wa mtu ni sumu ndugu yangu Mayele. Mke wa mtu ni sumu.
Sasa hata hao maustazi unaowaona, maustazi wote wa dunia hii unawaona wewe, hakuna atakayeenda peponi. Kila mtu ataonja moto. Alafu mimi unavyoniona, unavyonitengishia pepo, hata sitaki hiyo pepo yenyewe, nishaichoka. Haya mambo unaoniletea ndugu yangu Timago, Kuna siku ukija kunisimamisha tena kama hivi, ukaniambia huu pumbavu, tutakuja kugombana. Kaa mbali na maisha yangu, usinichunguze maisha yangu. Au umetumwa wewe? Au umetumwa? Nashukuru Mungu nishakujua mnafiki wa kwanza. Namchunguza huyo mwenzio, nikimjua nitajua na kufanya nini. Achana na maisha yangu bana. Kwani mpaka unifuatilie? Nini bana?
Ndugu yangu Mayele, nakusihi ndugu yangu Mayele, wachane na mke wa mtu ndugu yangu Mayele. Mke wa mtu sumu.
Mke wangu. Ujue nikishinda nyumbani kama hivi napenda sana kuwa karibu na wewe. Na ukipata muda kama huu kuizingatia ndoa yako ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nakupenda sana mke wangu. Nafurahi kuwa naye karibu yangu. Kisura wako, una kasura kazuri. Alafu je kasura chako je kikoje mke wangu? Kama kimdoli kile kimewekwa pale Mlimani City pale.
Ah bwana, acha kunisifia ujinga.
Ah, hadi kitandani.
Ndio ujue kutunza.
Yaani Asha wangu. Na ndio maana akipata hela kununua gadira jipya.
Mtu usinidanganye, utakununulia nguo mpya hapa. Alafu mume wangu, mbona siku mbili hizi sikuoni kwenda kazini? Tatizo nini?
Kutokwenda kazini, achana hapo. Unajua kwa sababu gani? Sisi kazi zetu za udalali tunasubiria hata mwanangu Dax mpaka nipigie simu. Dax akinipigia simu, pap, Ruta kuna mteja, ndio mimi nasogea barabarani. Ukiona hivi nimetulia nyumbani unajua Dax hajanipigia simu.
Maana hiyo kibandani inamalizika unajua eh? Kwa hiyo usipofanya hivyo tutakaa njaa. Alafu unajua tena mimi mkeo siwezi kukaa njaa. Utakuta nimekufa humo ndani.
Ila kwambie kitu kimoja. Mwanangu mimi Dax nikwambia Dax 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 kweli mwanangu. Kwanza kaenda hewani afu mnene. Afu kanyooka Dax kama rula.
Nakwambia basi ujishughulishe na kazi nyingine tofauti na udalali. Kwani hamna kazi nyingine unaiweza babangu? Maana maisha magumu vibaya mno.
Ameshazoea. Wewe mwanamke una akili. Mimi unavyoniona hapa mimi hizo. Nimeshazoea kazi ya mdomoni. Mwangu Dax akileta kipindi mimi namaliza. Ila tu kazi zetu zinataka unyooke. Hela ya mtu ifikie mtu. Mimi kubeba mchanga kuweza, kubeba tofali mimi kuweza. Mimi nishazoea maisha yangu ya mdomoni. Napiga mizindo ndo natulia. Ndio maana sometimes uko nyumbani ke uje wateja hawajatokea au Dax hajavuta nyaya.
Au nikupe wazo.
Wazo gani?
Usinikasirikie wala usichukie.
Sasa wewe katika kitu ambacho unashauriwa na mwanamke, mwanamke ni ibada katika ndoa. Uislamu umesema, Ukristo umesema, mshauri wa mwanamke ni ibada. Sasa unaogopaje mimi kunishauri?
Sio hivyo, ila ni jambo zito lina uzito.
Lipi siongee mwanamke wewe au umerogwa?
Kwa nini usiingie ufilimasoni tupate hela umtoe mamako hata kafara?
Hivi unajielewa wewe? Nimtoe kafara mamangu wewe? Unajua thamani ya mama hapa mjini wewe? Mama ni Mungu wa pili. Pia baba ni Mungu wa pili hapa duniani. Wewe mwanamke mpumbavu mkubwa sana wewe. Eh? Nimuue mamangu mpate wewe? Hivi unajielewa wewe?
Oh,
Wakati mimi hapa nachofikiria kwenye maisha yangu nipate hela, niwe na karibu na mamangu na babangu. Niwalipe fadhila zilizolea mimi. Wewe mtoe mamangu kafara, wewe mwanamke kumbe mpumbavu. Kumbe mjinga wewe.
sijakwambia hivyo kwa maana mbaya, ndio maana nikakwambia ni ushauri tu.
Ah, vya tamaa vinaua. Wazo gani wazo? Ni wazo baya mke wangu, kumbe mwanamke mfadhuli mkubwa wewe. Kwa mwanamke mjinga sana wewe.
Kwa hiyo mume wangu ni unampenda mamako kuliko mimi, si ndio hivyo?
Sasa mama anaingiaje kwenye mapenzi?
Kama vipi, naomba tuachane maana huwezi kunilea.
Basi mke wangu bwana, tusiende mbali. Unajua kwa sababu gani niambie kitu mke wangu?
Sitaki, maana nimekuwa mpole kwa ajili yako, nakwambia kitu cha maana hutaki kunielewa. Nitakuacha mchana kweupe, jua la utosi likikuwakia. Naenda nyumbani kwetu, talaka itanifuata.
Sasa mke wangu vitu vidogo. Basi msamehe mwenzio.
Nataka kwanza jambo langu litimie.
Sasa sikiliza. Wazo lako ni zuri. Kesho asubuhi nitakujibu. Usiingize mapenzi na mama. Mimi nakupenda kuliko mama yangu mwenzio.
Nataka nishangae.
Basi nitafikiria wazo lako. Zuri sana wazo lako. Basi usinune mke wangu, mambo madogo tu.
Ndio nishakwambia hivyo, nishakwambia hivyo.
Kwa ufundi uliokuwa nao kitandani, lazima nimtoe mama yangu kafara. Rudishie basi.
Sitaki.
Ah, basi kesho asubuhi tu mapema nakupa jibu.
Nitakurudishia.
Jamani kaka, lakini mbona uko hivyo?
Nisikilize nikwambie, mbwa wa Edi, usilete madharau yako ya kipumbavu mshenzi wewe. Hichi sio chakula kwa ajili yako, chakula kwa ajili yetu sisi. Na basi umetumwa mbwa wa Edi wewe.
Sasa mnataka mimi nikale wapi? Mnataka mimi nikale wapi?
Kale polisi.
Sasa mtu wenyewe niachie, mimi nataka nikale wapi? Au mnataka niaibike mdogo wenu?
Kule Ruta hajaniachia hela, mimi nikale wapi? Eh? Nisikilize nikwambie. Aslay sio mjinga kuimba nyimbo, mimi ndo kama baba yako niliokuweka ndani. Ana maana. Wewe unamchekea Ruta.
Sio namchekea kaka, mimi mwenyewe najikaza tu kwenye ile ndoa. Sema nimeichoka, nimechoka, nimechoka.
Nisikilize nikwambie. Hichi sio kituo cha kulelea watoto yatima. Hapa sio sehemu ya kuja kuwalisha watu wazima kama wenye mikono na wameolewa kabisa kwenye ndoa yao na bwana wao anajua kutafuta. Ruta kilema yule. Hana mikono, hana miguu, ana upungufu wa nywele. Ana kila kitu kwenye mwili wake. Ana akili timamu, sio chizi yule. Ningesema labda dada yangu kaolewa na mlemavu, kaolewa na kipofu, leo shemeji yangu amekosa kwa sababu hajaona mbele, hajaona riziki yake. Njoo dada yangu kaa kula, ningemuta shemeji yangu angefanya angekuja kula. Lakini mume wako ana viungo vyote vilivyokamilika. Wewe mzima kila idara. Eti nakuta umenyosha kabisa miguu. Hivi unajua nini maana ya chakula wewe?
Kwa mna msiri wangu kwa hicho chakula chenu, si ndio hivyo? Kwa usiku mmoja tu hapa nikila naenda kunya tu hawa mavi. Kwa nini mnashindwa lakini wakati nyinyi ni ndugu zangu kabisa? Kwa nini mnanifanyia hivyo?
Kama mavi haya mapito, kwa nini umekula? Ungeacha apite, ungeacha anuke, si mavi mbona umekula? Sasa nisikilize nikwambie, mpumbavu wewe. Ninapopigizana kelele na wewe, naona unaanza unataka kunipanda kichwani. Kwanza toka.
Kaka lakini
Yaani wewe hichi chakula wewe, hichi chakula ndakula mimi mwenyewe, mjinga wewe.